Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha popote ulipo masaa na muda kama huu tuweze kusemezana mawili matatu kwa utukufu wa Mungu wetu aliye hai atupendaye. Mie wako Ismaili Said. Hii ni channel yako ipendaye ya Ex Imam TV, kundi Hizbul Masihi, maanake kundi la Masihi, the Gospel of Jesus to the Muslims. Kama ilivyo ada, kwa utaratibu na heshima ya Mungu, hebu tufungue kwa dua. Mfalme Jehova, wewe ni Mungu, zaidi yako hakuna Mungu kama wewe. Naposemezana na watoto wako popote walipo, watu wako, naomba nipe hekima, niondolee kiburi. Somo hili la kuonyesha kwamba Muhammad ni mpinzani wa Biblia, basi naomba nitumie kama chombo kwa ushahidi ambao utautoa, maana unaweza, una nguvu. Na mtazamaji mwondolee kasumba, ni katika Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Naam, naam. Ninaamini kwamba baada ya pilika pilika za hapa na pale, Mwenyezi Mungu amekujalia pumzi. Najua pengine baadhi yenu mmepitia mazito, hamkutarajia mtafika jioni ya leo, lakini yote ni mamlaka na uwezo wa Mungu wetu aliye hai. Basi baada ya kukaribisha na kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mshindi, naomba tushare maneno. Somo la leo ambalo naomba tushare na nyinyi ni hadithi moja nilinganishe na Biblia. Ndipo somo linasema Muhammad mtoto wa Abdallah mtoto wa Amina hakika alikuja kuipinga Biblia. Yaani Muhammad alikuja kuipinga Biblia. Na naomba kama ilivyo ada, kwa wewe ambao umejaliwa kasumba, yani umejaliwa akili isiyo na kasumba, naomba unifuatilie, maana usimalizie kwa kichwa tu, bali fuatilia somo hili. Kwanza kabisa naomba nisome hadithi. Naomba nisome hadithi ambayo itajenga somo hili. Wakristo, naomba msikilize hadithi pamoja na nyewe Waislamu, kisha nilinganishe na Biblia, kisha wewe uniambie hasa kwa mtazamo wako na akili zako ambazo ni nzuri, hivi kweli Muhammad na wafasi wake walikuja kuisapoti Biblia? Maana Qur'an nasema inna hadha la fi suhufi liula suhufi Ibrahima wa Musa, hakika haya yaliyomo ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahimu na suhufu za Musa na wengineo. Natumia kitabu hiki hiki Al-Lu'lu wal Marjan, ukurasa hiki hapa, ukurasa wa 635, ukurasa wa 635, kitabu cha hukumu, mlango unaoelezea ufafanuzi wa khilaf za mujtahida. Naomba hadithi hii uifahamu. Ni hadithi nambari, kwa hii ni hadithi nambari 1121, 1121, lakini katika Bukhari unaipata katika juzuu ya 4 nambari hadithi nambari 637 katika Bukhari juzuu ya 4 hadithi nambari 637 kulingana vile ametuelekeza huyo mwandishi wa kitabu hiki. Ni kitabu ambacho kimekubalika kabisa, kimekubalika kutoka kwa Imam Bukhari, Imam Muslim. Naam. Kwa hivyo sisome kwamba kuna kitu. Ukiwa na kitabu hiki Naomba ukifuatilia kwa makini. Hadithi inasema, hadithu Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu kanat imra'atani ma'ahuma ibnahuma jaa dhi'bu fadhahaba bibini jaa dhi'bu fadhahaba bibini ihdahuma faqalat sahibatuha innama dhahaba bibinik وقالت لأخرى إنما ذهب ببنك فتحاكم إلى داود فقضى به الكبرى فخرجتا على سليمان ابن داود فأخبرتاه فقال ائتوني بالسكين أشقه بينهما فقالت الصغرى لا تفعلوا يرحمك الله هو ابنها فقضى به للصغرى. Hadithi hii naomba izingatie. Mimi huwa nasikitika sana kwamba uongo umechukua muda mrefu mno na mpaka umekolea katika vichwa vya watu mpaka wataki kusikia lolote lile. Tafsiri ya hadithi. Hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu kuwa amemsikia Mtume wa Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wanawake wawili walikuwa na watoto wao wawili, akaja mbwa mwitu akamchukua mtoto mmoja wao, mwenzake akasema kamchukua mtoto wako, na yule mwingine akasema amemchukua mwanao. Kesi yao wakaipeleka kwa Daudi alayhi salam, akahukumu mtoto ni wa mkubwa. Wote wakatoka kwenda kwa Suleiman ibn Daudi alayhi salam, wakamwelezea, akawambia, nileteeni kisu nipasue niwagawie. Yule mdogo akasema, usifanye hivyo, Allah akurehemu, huyo ni mwanawe. Akahukumu mtoto ni wa yule mdogo. Bukhari hadithi nambari 637. Kwa hiki kitabu ni hadithi nambari 1121, ukurasa wa 635. Ndugu zangu wa Kristo, kisha sisi tunkaa tu. Hadithi hii naomba, nafikiri tayari ushaelewa kisa chenyewe. Kwa mujibu wa hadithi hii, huyo bwana anaelezea Abi Huraira, ambaye Abi Huraira alikuwa ni Mwarabu, si wa pale Makka wala Madina. Abi Huraira alikuwa ni Mwarabu, nadhani na kisia kutoka Yemen kule. Nokumbuke kule Yemen, kama ushawahi kufuatilia mafundisho yangu, kulikuwa na Wakristo wengi na kulikuwa na Wayahudi kabla ya Muhammad kujitangazia utume wake. Abi Huraira huyo akija pale Madina, tumpatie miaka mingi ambayo kaka na Muhammad, miaka mitatu peke yake. Leo ndiye bingwa wa hadithi upande wa Ahli Sunna wal Jamaa. Anasimulia, kumbuka nimegusia Yemen kulikuwa na Wakristo. Kwa hivyo uwezekano mkubwa Abi Huraira kasikia Wakristo wakisoma Biblia, na ndio kweli. Sasa sikiliza, Abi Huraira anasema alimsikia Mtume Muhammad ibn Abdullah yuwasema. Manake hadithi hii haina silsila nyingi ya kuikata, ni sahihun.
Wengine wanasema la ghubara alayhi, haina vumbi kabisa. Sahihun. Anasema nimsikia Mtume anasema wanawake wawili walikuwa na watoto wawili, mbwa mwitu akaja akamla mtoto mmoja, wakawa na ugomvi. Walipokuwa na ugomvi, yule mmoja wao mkuu wakenda kwa Daudi. Daudi akacheki ile hukumu, Nabii Daudi akacheki ile hukumu, akasema basi huyo mtoto ni wa mkubwa. Akachukua mtoto yule ambaye kabaki, maana ugomvi umetokezea, bwana umbwa kala wa kwako, umbwa mwitu dhiibu ile umbwa mwitu kala wa kwako, kala wa kwako, kala wa kwako, kala wa kwangu, basi twende kwa Abu Daudi. Akahukumu akasema huyo mtoto ni wa yule mkubwa. Hawakuridhika. Hadithi inasema wakafunga safari kumwendea nani? Suleimani. Alipofika Suleimani, usisahau pointi hii, aliye mtoto yule kaliwa na umbwa mwitu. Shikilia hapo, kaliwa na umbwa mwitu. Tena wanatangulia kwenda kwa Daudi. Hadithi ya Muhammad inasema walipoona Daudi hakutoa hukumu, wakaenda kwa Suleimani. Suleimani akasema leteni upanga, makisu, mkateni mgawe vipande viwili. Ndipo Suleimani akaona ndio ule mdogo, akamwambia Mungu akurehemu. Ndio Suleimani akaona huyu mtoto ni wa mdogo. Ni maneno yamethibitishwa katika vitabu vya Kiislamu kuwa ni maneno sahihi, yanakubalika, hayapingwi. Pengine atokeze Muislamu ambaye ana akili ya kutafakari mno, ndipo atakuja kuona haya maneno haya huenda yana mushkili. Before kuendelea zaidi, sasa twende katika Biblia tuiangalie hayo maneno ambayo Muhammad alikuja kuyaboronga na maswahaba zake, yanapatikana wapi kwa usahihi. Twende katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ya 3, tuanzie aya ya 16 vile. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 aya 16. Ndipo wanawake wawili makahaba, kwa ile hadithi hakuna hiyo point, makahaba walimwendea mfalme wakasimama mbele yake, na mwana hiyo 17, na mwanamke mmoja akasema, ewe bwana wangu, mimi ni mwanamke huyo, tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nalipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku 3 baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyo naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa siku usiku, na mtoto wa mwanamke huyo akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka. Sikiza, alimlalia, hakuliwa na umbwa mwitu. Sasa akaondoka kati ya usiku, yule ambaye mtoto wake kalaliwa, alimlalia akamuua. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Maneno mazuri haya, yani yanaeleweka vizuri. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. 22. Ndiyo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu Mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Mbele ya mfalme. Ndipo 23, ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. 24, mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyo nusu na huyo nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, ee bwanangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na katwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, ya kuwa hikma ya Mungu, maana waliona ya kuwa hikma ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Sasa jameni, kwa maneno ambayo yana maelezo ya kujitosheleza mazuri, si ya kigugumizi wala si ya kudonadona. Unaona, je, hii hadithi, maneno ya Muhammad yanapenya popote kwa urefu ndani ya aya za Biblia? Hapa ni mbwa mwitu ndo walikuja wakala ule mtoto. Biblia inasema yule kamlalia. Tena alipomlalia, maana kama ni mbwa mwitu aliyemla, hakika Biblia ingetwambia. Ndipo onaona, na nitakuwa narudia usemi huu ili unoge ukolee. Watu wa Kristo Waislamu, baada ya kuwazuia wafasi wao wasisome Biblia, na kukumbusha katika mikanda hii ambayo nimetoa kisa kile ambacho Muhammad alikasirika alipoona Umar ibn Khattabi amepita katika darasa la Wayahudi, wakamwandikia maneno ya Torati ya Biblia, akapeleka kwa Muhammad akamwambia, nikusomee maneno ambayo ndugu yangu kaniandikia. Muhammad akakasirika, Muhammad akaudhika, akamwambia, na apa kwa Allah, laiti Musa angefufuka sijui na Yesu mkawafuata, basi mkaniacha mimi mungepotea. Nimeleta hicho kwa sababu nimezungumzia huko mapema mapema kule mikanda mingine. Ndipo Waislamu wana kampeni kubwa ya kutoa zile aya wanazozitaka wao, wanaziona wao, wawapelekee wa Kiislamu ili watosheke kwamba hivyo ndivyo Biblia. Maana Muislamu aketi vizuri, akunje akili yake vizuri, aongozwe na Roho wa Mungu, asome Biblia kwa makini, hawezi kukubaliana na hadithi kama hizi. Atakuwa anajua moja kwa moja hadithi zimekuja kupinga Biblia. Mtoto kalaliwa, hapa anasema ni umbwa mwitu. Tena cha ajabu na zaidi, eti wale wanawake walitangulia kumpelekea Daudi, Daudi akashindwa. Biblia inasema walikwenda kwa Suleimani moja kwa moja. Ndugu zangu, nitawaiteni sana, kama kuna wakati ambapo tunafaa kwenda kwa kasi ni wakati huu, ili hata mimi nikifa tayari nyinyi mshajua kitu gani kinachoendelea na wengine wajue kitu gani kinachoendelea, ndipo watu wajue ukweli na ukweli uwaweke huru. Huyu Abi Huraira kumsikia mtume anasema hivyo, je, ina maana mtume kasikia hivyo kwa haraka haraka, kasema bila kuchungulia? Ama mtume hakujua anapinga maneno ya Biblia waziwazi? Ndipo nikasema Muhammad alikuja kupinga maneno ya Biblia waziwazi. Ndipo naona leo Waislamu wana vitu viwili viwili zaidi na vingine vipo. Biblia si kitabu cha Mungu. Unadhani wanaitamka hivyo kwa sababu gani? Wanatamka hivyo kwa sababu gani?
Usidhani wanabahatisha, wanatamka hivyo kwa sababu kutu ile imejaa. Mfano, kwani wanatamka hivyo? Hata umfafanulie Muislamu na anajua, wanafahamu kwamba neno Biblia limekusanya vitabu vya manabii, si kwamba hawajui. Biblos, Bible, Biblia, wanajua. Leo hata hii Qur'ani wanasema imekusanya vitabu vya manabii kwa madai yao. Haya, Mgiriki atahitaji kwa madai yao? Mgiriki atasema mkusanyiko wa vitabu ama Biblos, lakini Qur'ani kana haya hajakusanya vitabu vya manabii kabisa, hamna kitu kama hicho, pengine dondo dondo tu pa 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 kugusia gusia. Sasa hata umwelezee Biblia imekusanya vitabu vya manabii, hengeweza kuitwa kitabu. Sasa haiwezi kuwa kitabu kwa sababu kimekusanya Torati, kimekusanya vitabu vya kitabu cha Yeremia, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, na kusema wafalme, ndani ya vitabu vya wafalme muna maandiko ya manabii kina Isaya, kina Daudi, kina nani. Unamwelezea na ni neno haitaki na degree, lakini Muislamu ambaye anajiita doctor, msomi, anakuja anauza swali, wapi andiko Biblia ni kitabu cha Mungu? Sasa nini maana yake? Anaelewa, si kwamba hawaelewi kwamba Biblia ni maana yake mkusanyiko wa vitabu vya Mungu. Ndani ya hiyo Biblia kuna vitabu vya manabii ambao hawa hawa Waislamu, samahani kidogo nikuonyeshe kitu ndani ya hiki kitabu kiko wapi? Ndani ya hiki kitabu hiki Qasasul Anbiya, hiki Qasasul Anbiya wanasema kimekusanya manabii. Wacha nikusomee haraka. Kwa imani yao, sikiliza wale wanaamini, kimekusanya nabii Adam, Idris, ile ule Enoch wanasema nabii Enoch, Idris wanasema nabii. Kimekusanya nani? Nuhu, kitabu Nuhu, Hud, Swaleh, Ibrahim. Au Hud na Swaleh ni watoto. Ukisoma kitabu cha Nyakati wa Kwanza utaona silsila ya watu ambao Biblia haijawataja kuwa ni manabii. Maana pia kuelewa hilo somo tutakuja kulitoa. Waislamu wana tabia, wakiona tu mtu alikuwa mwema nini, huyo nabii. Mtu alikuwa kama vile yule nani, yule mkwe wake nani, Yethro, mkwe wake Musa. Biblia inasema alikuwa kuhani wa Midian, wao wanasema alikuwa nabii. Kwa hivyo wao wanatundika kila kitu sehemu yake, kitu sehemu ambayo haifai. Sikiliza vizuri. Ibrahim, Lut, Ismail, Ishaqa, Yusuf, Ayub, Dhulkifil ambao wengine wanasema nani ni huyu Ezekiel. Kuna hitilafu kubwa. Yunus, Yona, Musa. Na kusomea hii kitabu kimebeba Yoshua, Elias, Hezekia, Ezekiel, yule nani Dhulkifli si Ezekiel, Ezekiel yuko hapa. Elias, Samuel, Daud. Nasoma kwa haraka haraka. Suleiman, Daniel, Uzair, Zakaria, Yahya, Yesu ambaye wanaitwa Isa. Manabii 24 kwa mpangilio huu. Sasa muulize Muislamu yoyote. Sawa, ushawataja. Wako hapo ndani. Hawa manabii vitabu vyao viko wapi? Manake kitabu cha Musa kiko wapi? Idris wamemtaja. Maneno ya Idris yako wapi? Maneno ya Nuhu yako wapi? Kwa urefu. Maneno ya hata swali imekwambia unasoma hapo utapata katika Nyakati wa Kwanza wa Pili. Yako wapi? Kwa jumla yako wapi? Kwa jumla yapo ndani ya Biblia, maana yamekusanywa yakawekwa pamoja katika Biblia, ndio inaitwa Biblos. Kwa wanajua, lakini wakishalikubali inabidi sasa wawe wameelekea ukweli. Kwa hivyo afadhali wapinge ukweli. Ila sasa hivi wasomi ambao wamechungulia wakaona kuna hatari, wameanza kusema. Vipo vitabu vingi sana ambavyo vingine nishawahi kutembea nayo, Nasema mfano kama hiki. Si kama nitakiona haraka haraka, unajua mara nyingine tunaviweka mbali. Kuna kitabu hapa ningekuonyesha, maana ni vingi, sasa kukipata haraka inakuwa ni shida kidogo. Anasema Muhammad in the Bible. Muhammad in the Bible. Sijui kama ni hiki. Yes. Aya, wanasema Muhammad si mtume. Yaani wanasema Biblia si kitabu. Huyu anaitwa nani? Anaitwa Doctor. Anasema Muhammad in the Bible. Sasa muulize, Biblia si kitabu cha Mungu? Huyo msomi anasema Muhammad in the Bible. Umeelewa hiyo? Umeelewa ujanja? Kwa hivyo wanajaribu kufunika uchi wao ili wafate hadithi za kubuni kama hizi. Ndio hivyo. Sasa hii hadithi inapinga Biblia direct, na wao wanasema ni sahihi. Sasa wakiwachia Wakristo Waislamu wasome Biblia kwa makini, mimi nawaambieni vitu vingine sisi hatutangazi kwamba Waislamu wangapi wanaingia katika, wala maisha yao yanahatarisha. Mnaelewa nasema nini? Sisi ambao tumejitoa mhanga ndio tunakuja kwenye mitambo kama hii. Lakini kwa ufupi, Wakristo, mafundisho ya Uislamu yanapinga direct mambo ya Biblia. Na mtu akishapinga kitabu chako basi ndio naona anasema, so naona hapo ya kwanza, Biblia si kitabu cha Mungu. Haya, hawa hawa wanasema Muhammad in the Bible. Kimeandikwa nani huyu? Professor David. Tena huyo jamaa ambaye ni Daudi. Yaani professor. Hiki hapa. Hiki hapa. Wapi Ukristo ni dini? Wapi? Sasa hapa kunaona mtu akili yake yani. Ili wang'ang'anie kitu hivyo wazuie watu kusoma Biblia. Bwana ye dini manake ni hata kwa mujibu wa Qur'ani dini. Wapi Ukristo ni dini? Wapi Ukristo? Pana kazi wa Kristo, si mzaha, pana kazi kubwa ambaye anatusubiri mie na wewe tuifanye katika utukufu wa Mungu wetu aliye hai. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, nafikiri nisirefushe sana. Hivyo ndivyo Muhammad alipokuja, akajua vizuri Waislamu watakaposoma Biblia hakika itakuwa ni hatari kwa imani ya Kiislamu. Itakuwa imani. Ndio naona sasa hivi tunaambiwa kwenye mitandao, shughulika na Ukristo, wachana na Uislamu. Hatuna tatizo. La msingi tu tuko radhi kukosa kushughulikia na Uislamu ikiwa nyie nanyi mtakosa kushughulika na kuponda na kudharau vya kwetu. Sisi hatutadharau, hatutatukana, tuko tayari. Leo mtu anasimama, hilo ni somo talileta, anasema kwa nini Yesu hakwenda kuhiji Maka? Kwa nini Yesu hakwenda kuhiji Maka? Muislamu na akili zake. Kwa sababu Yesu alikuwa ni maskini. Ananukua andiko la kitabu cha Mathayo, ndani ya Biblia, ndege wanaviota, mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake, pa kuweka kichwa chake. Unaona Yesu alikuwa maskini, ndiye hakwenda kuhiji. Eti tena anaitwa profesa. Biblia inasema na wengine mwanyakueni kutoka motoni kwa huruma, yani kusikitika. Hivyo tu. Na wako waisema takbir, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, profesa kweli. Hivyo tu. Wakristo tusomeni, Wakristo tusome. Tuna muda mzuri kabla Mungu hajaleta zilzala kubwa, mtetemeko mkubwa katika imani. Kuna kuja mitetemeko inakuja. Mtetemeko inakuja wakati ambapo hutakuwa na time hata ya kusikiliza mahubiri kama hayo, mafundisho kama hayo. Ipo. Huu ndo wakati wako. Wakati unafika, hutakuwa na time ya kusikiliza mahubiri. Dunia inapoelekea. Mitandao huenda ikazuia mahubiri ambayo yanalenga sehemu fulani. Nataka nikwambie kitu kimoja, mfano, na nimefundisha kabisa mwaka jana. Ukienda pahali, na hili niko tayari kulithibitisha, ukienda sehemu unachukua kibali kufanya mkutano, OCS wa hapo akiwa ni Muislamu ni vigumu kukupa kibali.
Nutapata mpaka wale wanaotumia takia, ukenda mahala OCS anaita Mkristo hata kupa kibali. Lakini Muislamu akienda pale anapewa kibali, na yule anajiita Muislamu na Mkristo na anajiita Mkristo anapewa kibali, anasema anayotaka. Ukristo si dini, ni dini ya upagani. Polisi wanapita. Wanapita polisi. Paulo ni mjambazi. Polisi wanapita. Wanapita. Hata wana shughuli. Oh, Wakristo fulani. Oh, Biblia ni kitabu, ni magazeti. Polisi wanapita. Lakini Mkristo unapokwenda pahali ukasema tumeleta ukweli na hauna matusi. Jambo la kwanza, sasa tukane watu, lakini hatuamini kwamba Muhammad ni mtume. Basi atakayekuja kukufungia kwa hilo neno hujatukana ni yule ambaye alikuwa anapita pita pale na anajiita Mkristo, amevaa uniform, anakuja na kushika. Hicho ni kidokezo. Utarudi katika somo la takia na nitakurudisha sana katika takia uelewe vile inavyofanya kazi. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, katika jina la Yesu Kristo, tusiogope chochote. Yesu anasema msiogope hao wauao mwili, ogopeni yule ambaye anaua mwili na roho na kuangamiza roho katika jehanamu. Siogope. Tushikamane mikono, tuhubiri injili ya Yesu Kristo aliye hai. Tusiogope mtu. Kufa ni siku moja, na afadhali kufa katika Yesu Kristo aliye hai. Kwa hivyo hiyo ndio hadithi nimeona tuilinganishe na kitabu kizuri cha Biblia, muone ule mkorogo ulivyo. Tuamke, darasa zipo zinafunguliwa, someni. Vitabu vipo, someni ndugu zangu. Hebu tuweze kuomba. Utupendaye katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, nasema ni asante kwa muda huu ambayo umenipa nkane na watoto wako. Najua sina ufasaha wa kuweza kuelezea, lakini yule ambaye utamteua na anafaa kusikiza ujumbe huu, naomba umguse, auelewe na ufati. Naomba utuamshe, tupe nguvu na umoja, Jehova aliye hai, maana unaweza. Asante kwa kusikia, asante kwa kujibu. Ni katika Yesu Kristo aliye hai nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Usikose kusubscribe, kushare, kulike. Tukutane wakati mwingine, Mungu akipenda. Amen.